Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, gonga like hapo kisha twende sawa. Fahamu siku ya leo Simba katika dimba la Mkapa ama katika uwanja wa nyumbani, basi Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi mnono, ushindi wa goli 4-0 dhidi ya AS Vita kutokea nchini Kongo. Fahamu tunaweza kushuhudia kabumbu lilikuwa ni la kukata na shoka, lakini katika dakika ya 30 Luis Jose Miquissone Konde Boy aliitanguliza Simba Sports Club baada ya kupokea pasi safi na kazi nzuri iliyofanywa na Bernard Morrison, na Luis Jose Miquissone akapiga shuti kali na kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la kuongoza. Lakini dakika 32 Sonze wa timu ya soka ya AS Vita akaisaidia AS Vita kupata bao la kufutia machozi, na dakika ya 45 kabla ya half time Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka aliweza kufanya kazi kubwa sana baada ya jitihada za Bernard Morrison na Mohamed Hussein Tshabalala na kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la pili. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 66 mchezaji Larry Bwalya baada ya kuingia akichukua nafasi ya Bernard Morrison akaisaidia Simba Sports Club kupata bao la tatu, na dakika ya 83 mchezaji Clatous Chota Chama akaweza kudhihirisha yeye ni moja ya wachezaji tishio sana barani Afrika. Aliweza kumpindua beki na kipa wa AS Vita na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la nne. Mpaka muda huu tunavyoongea, Clatous Chota Chama katika mechi ya leo basi ameweza kushinda mabao mawili na kutoa asisti moja, huku Miquissone akishinda bao moja na kutoa asisti moja. Kwa hiyo siku ya leo man of the match ni Clatous Chota Chama, ambapo tuliweza kushuhudia Simba waliweza kupata nafasi nyingi sana kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Siku ya leo hakuwa katika ubora wake, lakini tungeweza kuongea mengine hapa, Simba angeweza kushinda goli hata 7. Lakini kwa upande mwingine matokeo ndio hivyo ya Simba kushinda goli 4-1, na Simba sasa tunaona ndio vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Simba Sports Club wameshinda michezo minne huku wakidraw mchezo mmoja, na ndio timu ambayo katika kundi A haijapoteza mchezo wowote. Sasa baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi, tumewashuhudia wachezaji wa Simba Sports Club kwa upande wao wameweza kutoa ya moyoni, kwa sababu ukiangalia mechi kwa wao ilikuwa ina umuhimu sana, kwa sababu tumeona wachezaji wameweza kupambana wakiwa uwanjani. Unaambiwa kwa upande wa Bernard Morrison, kwa upande wake siku ya leo ameweza kufunguka maneno mazito sana. Ifahamike Morrison alishawahi kuchezea AS Vita katika miaka ya nyuma. Cha kwanza ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye na kocha wa AS Vita anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge, ambapo picha hiyo wameweza kukumbatiana na Morrison ameweza kuandika hivi: "I will forever be grateful to this guy and AS Vita Football Club", akimaanisha kwamba yani kwa maisha yake yote atakuwa mtiifu kwa huyu kocha wa klabu ya soka ya AS Vita na klabu ya soka ya AS Vita. "For introduce me to the international world football", akimaanisha kwamba timu hii ndiyo iliyomtambulisha katika mechi za kimataifa, akimaanisha kwamba AS Vita ndiyo timu ambayo imeweza kumfanya Morrison mpaka sasa yupo Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Morrison ikaishia hapo, tukamshuhudia mchezaji wa klabu ya soka Simba Real Clatous Chota Chama ama Triple C siku ya leo baada ya kushinda goli 2 na kutoa assist moja, basi kwa upande wake ameweza kuandika hivi: "Let the announcer make it clear", akimaanisha kwamba ngojea mtangazaji aweke mambo sawa. Kaandika hivi: "That we are going to the quarter as group winners", akimaanisha kwamba Simba Sports Club inaenda robo fainali wakiwa vinara katika kundi A. Akaandika hivi: "Sauti inatosha", akaweka magoli ambayo Simba wameshinda ni 4-1. Lakini kwa upande wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, kwa upande wake ameandika hivi: "What a feeling, say my name", akimaanisha kwamba kitu anachokiona yani ni kitu gani yani, akimaanisha kwamba sema jina langu. Kwa upande mwingine akaandika hongereni wote kwa ushindi, akimaanisha mashabiki bila kuwasahau wachezaji wenzake. Huyo ni Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Larry Kamucha Chabwalya kwa upande wake siku ya leo ameweza kuandika maneno mazito. Ameweza kuandika hivi: "I'm very happy to score one of the goal that took my lovely team through to the Champions League quarter finals as a group winner", akimaanisha kwamba siku ya leo ana furaha sana kuwa miongoni mwa wachezaji ambao Wameshinda goli ambalo goli hilo limeweza kuipeleka timu yake kipenzi Simba Sports Club hatua ya robo fainali kama vinara wa kundi A. Akaandika "Thank you to my bro Lil Clatous Chama for assist", akimaanisha kwamba anamshukuru Clatous Chama kwa assist aliyompatia, kwa sababu Chama ndiye aliyempa assist Bwalya siku ya leo dakika 66, na Bwalya akiandikia Simba bao la tatu. Lakini kwa upande mwingine Chama akamjibu na kuandika hivi: "You are so welcome bro", akimaanisha kwamba unakaribishwa kaka, anything from the team, unakaribishwa kitu chochote for the team, akamtagi Rally Bwalya. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Clatous Chama pamoja na Rally Bwalya wakijaribu kupongezana kwa kile ambacho Simba Sports Club wameweza kukifanya leo siku ya jijini Dar es Salaam. Dondosha maoni yako kwa upande wako, nayo unaongelea vipi? Kwa sababu tunasikia wachezaji wa Simba wengi wameweza kushukuru. Tumemsikia Shabalala, Shomari Kapombe, Jonas Mkude, wachezaji wote hadi Aishi Manula wameweza kushukuru kwa kile walichokipata siku ya leo. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.